Unabii. Nataka kufundisha njia ambazo Mungu anatumia kuzungumza, lakini nataka kusemea njia ya unabii. Ndio maana nikamwambia Baraka nihakikishie kwamba atanirekodi mpaka mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna njia 8 ambazo nimezisema kwamba Mungu anazitumia kuzungumza na watu. Kwa hiyo leo nataka kuzungumza njia ya unabii. Ni njia mojawapo. Nitaenda katika zile njia pakubwa kwa sababu watu wa Mungu wananifuatilia sana. Sawa? Wananifuatilia sana. Sasa watu wananihoji masomo ambayo mengine hata YouTube hayapo. Wananiuliza somo fulani, somo fulani, somo fulani. Kwa hiyo inanipa discipline sasa ya kuanza kufundisha angalau kwa kufata mtiririko fulani. Kwa hiyo kama wewe pia hujawahi kusikia utangulizi wa kusikia sauti ya Bwana, tayari kuna somo liko YouTube. Amen. Kuanzia part 1 mpaka part 7 sasa au 5.
7.
7. Yako kuanzia part ya kwanza mpaka ya 7 sasa. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo angalau kama haujasikiliza kabisa kwenye utangulizi, urudi kwenye utangulizi pale, ujue maana ya kumsikia Mungu, vitu ambavyo Mungu anavizingatia mpaka tunapoanza hizi njia ambazo Mungu anazitumia. Kwa hiyo ninapofundisha unabii ni njia au ni channel mojawapo ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na watu. Na ni shauku yangu na iwe shauku yako pia, Mungu awe anazungumza na wewe. Ukiwa chumbani kwako Mungu aseme na wewe, ukiwa hapa kwenye ibada Mungu aseme na wewe. Usiwe tukawa na tusubiri sisi tuje tuseme, alafu wewe mwenyewe huna hiyo fursa. Kwa hiyo ni shauku yangu hata wakati tunaomba, hata kwa ufupi mwishoni, uweze kabisa kupata hiyo neema ya kuanza kumsikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Njia nilitaja njia siku moja hapa, niliweka utangulizi shallow, shallow, very shallow, it was very shallow. Lakini ni shauku yangu ni kwamba mnaweza mkafuatilia kwa sababu nimefundisha utangulizi kwa kina sana nikiwa kule Ibohora. Sasa nikasema pana njia ya kwanza ni neno la Mungu, ya pili tukasema ni ndoto, ya tatu maono. Mnaandika haraka haraka, ninyi mmesoma Imra, sawa? Ya kwanza ni neno la Mungu, ya pili ni ndoto, ya tatu ni maono, ya nne ni sauti ya wazi, ya tano ni sauti ya ndani, ya sita ni hali, sawa? Ya saba ni unabii, sawa? Nimesahau ya nane tena, sawa? Nikikumbuka nitawatajia. Mmeshaandika zote? Mmeshaandika eh? Sawa. Kwa neno la Mungu angalau haraka haraka. Neno la Mungu, ndoto, maono, sauti ya wazi, sauti ya ndani, unabii, hali, sawa? Ndio nimefika 7 hizo. Nyingine nitaikumbuka afu nitawatajia. Sasa hii ya unabii, na nimesema shauku ya Mungu hasa ni kuzungumza na sisi. Yaani kila wakati tunapokuja Mungu anataka azungumze na sisi. Anataka atoe maelekezo mahususi maalum kwa ajili yako. Kuna wakati fulani Mungu anapoamua kuzungumza na sisi, anataka azungumze na wewe. Yaani tuko sisi hapa, lakini Mungu anataka awe very specific. Anataka awe mahususi, aseme na mtu mmoja. Yaani katikati ya kutaniko kubwa Mungu aje azungumze na mtu mmoja. Mfano wa hivi vitu ni kama vile ambavyo unaona tuko hapa kwenye ibada. Sawa? Kuna hii kitu ambayo inaitwa madhabahu ambayo tunabidii kuijenga. Madhabahu huwa inazungumza. Sawa? Madhabahu huwa inasema. Sasa ile madhabahu kuna wakati tukija wengi kama tulivyo, au tukiwa wachache, au nikiwa peke yangu, kuna wakati katikati ya kundi kubwa Mungu anataka tu azungumze na wewe, aseme wewe ni mama mchungaji. Sawa? Sasa sio rahisi tuje kwenye ibada hapa, tuje tulete kichwa cha somo hapa cha kusema wewe ni mama mchungaji. Si mnajua sio rahisi eh?
Lazima twende tufike mahali fulani tumguse tu mtu specific, tuseme wewe ni fulani. Yaani katikati ya wale watu wengi wale tuseme wewe ni fulani, wewe una kitu fulani. Sasa namna hiyo inahusisha kusikia sauti ya Mungu. Na hiyo ndio inatupa nafasi wakati tuna bidii ya kumjengea Mungu madhabahu, inatupa nafasi ya kuinua madhabahu zenye nguvu, madhabahu zenye uwezo, madhabahu ambazo kila wakati watu wakija ibadani wanaweza wakatoka A, wameinuliwa mioyo yao, B, wameponywa magonjwa yao, C, wamejulishwa kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Sawa? Nje ya hapo watu watasali siku zote, watajua ni utaratibu wa kwenda kanisani na kurudi. Hawajui kwamba wamebeba hatima za wenzao huko duniani. Hawajui ya kwamba wao ndio ambao wanasubiriwa na hili taifa. Hawajajua. Kwa inahusisha Mungu kusema. Sasa tunavyosema inahusisha Mungu kusema, ni lazima tuanze kujifunza njia ambazo Mungu anazitumia kuzungumza. Tujifunze channel ambazo Mungu atazitumia kuja kumfikia mtu. Sasa njia moja ambayo tunafundishana mchana wa leo inaitwa unabii. Unabii. Unabii ni ujumbe kwa lugha rahisi. Tukizungumza unabii tunazungumza ujumbe. Kwa Kiingereza unabii tunaita prophecy. Prophecy. Ujumbe. Sasa kila wakati tukisema ujumbe panakuja kuongezeka mjumbe. Kwa hiyo pana unabii alafu pana nabii. Kwa tukizungumza unabii ni lazima tuseme na nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ujumbe hautakuja asipotokea mjumbe. Yule mtu atakapokuja. Sasa nabii ni mtu, unabii ni ujumbe. Kwa hiyo ujumbe hautatufikia, ujumbe hautakuja kama mjumbe hajaja. Kwa unaona sasa hii njia ambayo tunasema njia ambayo mmojawapo Mungu anatumia kuzungumza na sisi, ambayo ni njia ya unabii, ni lazima atokee nabii. Kwa hiyo unabii ni ujumbe, nabii ni mjumbe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi vitu vinaonekana katika kitabu cha Waefeso 4:11. Nisomee Waefeso 4:11, alafu Wakorinto wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 4.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, maandiko yanasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii. Kwa hiyo kwenye Waefeso 4:11 tunamkuta mtu anaitwa nabii.
Amen.
Ni sawa?
Amen.
Aya, twende Wakorinto wa kwanza 14 na 12 kuanzia mstari wa 4. Nataka tukute unabii pale.
Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4 anasema, basi pana tofauti za karama,
Ndio. Basi pana tofauti za karama.
bali Roho ni yeye yule.
Ndio.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Ndio. Ndio.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Ndio. Ndio.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Ndio.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Neno la hekima,
na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
neno la maarifa. Ndio.
Mwingine
Mwingine imani.
imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja,
Ndio. Kuponya, ndio.
na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii,
Matendo ya miujiza, ndio. Mwingine unabii.
na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Mwingine kupambanua roho. Mwingine aina za lugha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia hapa tunakuta unabii hapa kwa Wakorinto wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 12. Tunakuta pana karama moja inaitwa unabii. Kwa hiyo mwingine anapewa unabii, ujumbe. Lakini kwa Waefeso kule pana mtu Anapewa, anaambiwa wewe ni mjumbe. Sawa? Kwa hiyo kwa Waefeso 4:11 tunapata mjumbe anaitwa nabii.
Amen.
Kwa Wakorinto wa kwanza 12 tunapata ujumbe, unabii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika hayo mazingira mawili tayari nilikuwa nataka kukuonyesha ya kwamba Biblia hii tunayoisoma inasema unabii. Kwanza tuna vile ambavyo tunasema tunahitaji kuliamini neno. Sawa?
Amen.
Kwamba kile ambacho kimesemwa kwenye Biblia ni cha kweli na ni hakika. Na tumesema kwamba neno la Mungu limehakikishwa. Nilikuwa nafundisha hapa siku ya Jumatano. Mithali 30 mstari wa 5 anasema neno la Mungu limehakikishwa. Kwa chochote ambacho tunakihesabu kama ni neno la Mungu kimehakikishwa. Kwa hiyo Biblia inaposema Mungu ametoa wengine kuwa manabii, wengine akawapa karama ya unabii. Zote zile anasema mwingine anapewa neno la maarifa, mwingine hekima, mwingine aina za lugha, tafsiri za lugha, kupambanua roho na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hapo tunapata njia inaitwa unabii, prophecy, kwamba Mungu anaweza akasema na mimi, Mungu anaweza akasema na wewe kupitia unabii. Sasa hiyo ndio ninayofundisha hapa, nasema ili Mungu aseme na mimi kupitia unabii ni lazima nabii awepo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima atokee mtu anaitwa nabii ili Mungu amtumie yule pale. Sasa wakati nafundisha hii kitu, hii njia, kwa sababu njia zote tunazipima. Njia zote ambazo mkini nimeshafundisha au nitafundisha ni neno la Mungu, sawa, lazima nalo tulipime. Sawa?
Amen.
Kwa sababu kuna namna ambavyo shetani anaweza akaja akalitumia neno la Mungu akalichezesha kidogo, akalileta kwa namna ambayo sio sawa.
Amen.
Alifanya hivyo wakati anamjaribu Yesu, akasema imeandikwa, jirushe. Sawa?
Amen.
Kwa sababu atakuagizia malaika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia kwenye neno, sauti ya wazi, sauti ya ndani, ndoto, maono, vyovyote ni lazima tujaribishe. Kwa chochote ambacho kitakuja kwangu alafu nikaanza kukijaribisha, bado niko kwenye neno la nani? La Mungu. Sawa? Nikisikia sauti, nikiota ndoto, nikiona maono, nikisikiliza unabii, ninayo nafasi na ninacho kibali kutoka kwa Mungu cha kujaribisha. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Maandiko nasema, wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, msiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho
bali zijaribuni hizo roho.
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ndiyo, endelea kidogo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea wapi?
Duniani.
Duniani. Kwa tunajifunza njia ya unabii. Lakini angalia Biblia inatupa angalizo mwanzoni kabisa kwamba wako manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa kama wako manabii wengi wa uongo, Biblia inatuambia tusiamini kila roho. Sawa?
Amen.
Tusiamini kila roho. Maana yake ni nini? Tusiamini kila ujumbe utakaokuja kwetu tukasema ni unabii basi ni Mungu. Sawa?
Amen.
Ni ujumbe basi ni wa nani? Ni wa kimungu. Kwa sababu tumesikia mtu anasema Bwana wa majeshi asema. Sawa?
Amen.
Mara nyingi unasikia nabii zinaambatana na hicho kitu.
Amen.
Mimi ni Bwana, Bwana wa majeshi. Sawa?
Amen.
Shetani ashindwi kusema Bwana wa majeshi asema. Ashindwi kusema hivyo. Kwa sababu kwanza yeye ni muongo. Kwa hiyo atakudanganya na tabia ya waongo mnaijua.
Anaweza akaja akasema Makunja amekutukana wakati hajakutukana. Sawa?
Amen.
Anaweza akaja kwako akasema Makunja ameniambia unipe shilingi 100,000 atairudisha kesho asubuhi, kwa sababu anajua unaniamini, unampa, alafu baadaye ndio inakuja kubainika mimi sikumwagiza. Kwa hiyo shetani anaweza akadanganya kwa jina la nani? La Mungu. Si sawa?
Amen.
Kwa hiyo kusema Bwana wa majeshi asema sio kipimo tosha cha kusema huyo ni Mungu aliyesema. Kusema mimi ni Mungu, mimi ni Mungu sio kipimo tosha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu watu wa Mungu hawachelewi kusema. Amemaliza kabisa pale akasema mimi ni Bwana Mungu wenu. Shetani ashindwi kusema mimi ni Bwana Mungu wenu. Kwa Mungu anatutahadharisha, anasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, zijaribisheni hizo roho, mjue kama zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa hii njia ambayo tunaitumia, Mungu anatupa angalizo. Tayari wako wajumbe wameshatangulia, wako watu ambao tumesema ili Mungu aseme kwa njia hii lazima atokee nabii. Sasa anasema wako manabii wengi wa uongo wameshatokea. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunajifunza ya kwamba Mungu anazungumza kwa njia ya unabii, lazima tuwe na angalizo, tuwe na tahadhari. Jina la Bwana libarikiwe. Na tahadhari ya kipekee ambayo tunajifunza hapa, tunasema lazima tujaribishe, kwa sababu hapo katikati atatoka mtu atasema, Bwana ameniambia wewe ndio mume wangu, Bwana amesema wewe ndio mke wangu, Bwana amesema unipe kitu fulani. Sawa? Naona mtu amebeba kitu changu, naona mtu amebeba kitu changu. Watu wa Mungu wako kwenye madhabahu, wanatumika kwenye hili eneo. Sawa? Naona mtu amebeba milioni 5 zangu, jina lake linaanza na nani? Roho Mtakatifu nisaidie kujua, linaanza na P. P ni nani? P. P P P. P P P P. P P P P Pius. Pius. Na kweli kwenye ile ibada yuko mtu anaitwa nani? Pius. Sawa? Haya mambo yamefanyika, wametokea wengine kabisa, wanaenda nyumba kwa nyumba huko, wanaangalia namba za nyumba, wanaangalia geti, wanachungulia, wanaona pana magari mle ndani, wanachukua plate namba za magari, wanatafuta namba za simu, alafu wanawapa watumishi wa Mungu wakisimama kwenye madhabahu, wanasema naona mtu anaitwa mama manini Makei manini Makunja Makunja Makunja, namba yake ya simu 07, anataja namba yangu exactly, anataja namba ya nyumba ninayokaa, anataja gari ambalo lilichunguliwa na wapelelezi. Plate number zinatajwa, zikitajwa plate number kabisa, mtu anasadiki huyo ni Mungu. Huyo baba kwenye hiyo madhabahu asingeweza kujua taarifa zangu kwa namna hii. Kumbe wako watu wanatafuta taarifa za wenzao, lakini wako watu wanafunuliwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wako watu wanatafuta taarifa za wenzao, lakini wako watu wanafunuliwa na nani? Na Mungu. Kwa sababu hii ni njia ambayo Mungu anaitumia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anatuambia msije mkaamini kila roho. Usije tu kasikia kitu alafu baadaye ukasema ni Mungu. Amen.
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 Naongeza kitu. Si kila ukweli utakaoambiwa umetoka kwa Mungu. Nisaidie kuandika. Napenda sana waandishi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu huwa siwaamini watu ambao hawaandiki kanisani. Si mnajua? Huwa siwaamini kabisa kama atakumbuka yote ninayofundisha, hata huwa siwaamini kabisa. Wao wananitia moyo tu hapo. Si kila ukweli chanzo chake ni Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Si kila kweli, yaani utakavyosikia kweli unasema huyo ni Mungu, kweli huyo ni Mungu. Kuna kweli ambazo chanzo chake sio Mungu. Ni ukweli ndio, lakini anayeusema ule ukweli sio Mungu. Sawa? Kuna dada mmoja wakati Paulo anahubiri Injili, Dada mmoja alikuwa na pepo la utambuzi. Wako watu wana pepo za utambuzi. Sawa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa familiar spirits. Familiar, sio family spirit, familiar spirits. Sawa?
Amen.
Familiar spirits ni roho zinazofanania. Yaani akisimama mtu unaweza ukasema this is a prophet. Huyu ni nabii, huyu ni mwalimu, huyu ni mchungaji, huyu ni mtume, lakini sio. Anafanania, ana roho inayofanania. Wale watu ambao wana familiar spirits huwa wana roho za utambuzi ndani yao. Sawa?
Amen.
Watu kama waganga wa kienyeji, unaweza ukafika akakwambia huwa ulali usiku. Unafikiri anajuaje? Ana roho ya utambuzi. Sawa?
Amen.
Anakwambia huwa ulali, na kweli huwa ulali. Unasumbuliwa na kitu fulani, kweli unasumbuliwa na kitu fulani. Kwa hiyo tuna kitu kinaitwa familiar spirits, roho zinazofanania ambazo zinafanya kazi kwa utambuzi. Kwa mtu anaweza akaja akakutajia taarifa zako zote, hiyo haina tafsiri kama huyo ni Mungu anayesema pale. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glad huwa unaitikia amen. Sawa. Kitu kinaitwa familiar spirits, roho zinazofanania, ambazo yule dada alikuwa na roho ya utambuzi. Akimwona Paulo anahubiri kila siku asubuhi, anasema hawa ni watumishi wa Mungu, wanawapa habari za wokovu. Paulo hakuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mtumishi, alikuwa analeta habari za wokovu au za uangamivu? Za wokovu. Alikuwa anasema sawa sawa kwa watu sahihi, ujumbe sahihi. Lakini mwisho wa siku Paulo akasema, we pepo mchafu, mtoke huyo mtu. Akalipuka pepo. Sawa? Kwa hiyo kwamba mimi wewe unaitwa fulani, ulizaliwa tarehe fulani, baba yako anaitwa fulani, sio kigezo cha kwamba huyo ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza ili tumjue sana nani? Mungu. Umjue Mungu ili uwe salama. Anasema hivi, nimesema hivi, si kila ukweli chanzo chake ni Mungu. Maana yake kuna ukweli ambao hautoki kwa Mungu. Mara zote ukweli wa namna ile huwa unamvuta mtu kumpeleka kwenye uangamivu. Yule dada alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta muunganiko. Alikuwa anatafuta ili alichokuwa anakitafuta, alikuwa anatafuta siku moja Paulo asije akamfukuza yule pepo ndani. Sawa?
Amen.
Zile pepo zikijua ya kwamba Makunja mtu fulani ana uwezo wa kunifukuza humu, zitaanza kukusifia. Kila wakati unaweza kuwa unasikia unabii unakuja, Bwana wa majeshi asema, naona umeinuliwa sana. Ni wewe sasa. Naona umeinuliwa sana, endelea hivyo hivyo, niko pamoja na wewe. Kumbe ni uongo. Zinakudanganya ili ukubaliane nazo, uendane nazo, kwa sababu zisipokulaghai kupitia Bwana utashtuka, utasema we pepo mtoke huyu. Sasa hapo katikati, huyu anayepewa unabii anahitaji kitu kinaitwa discerning spirits, roho kupambanua roho. Tumesoma pale.
Amen.
Yaani wakati huyu anatoa unabii, lazima atokee mwingine anayetabiriwa awe na uwezo wa kupambanua roho. Kupambanua roho ni kupambanua chanzo cha taarifa.
Amen.
Huyo baba anayefundisha ni kweli ana Mungu au hana Mungu? Huo ujumbe unatoka kwa Mungu au unatoka kwake binafsi?
Amen.
Discerning the spirits, kupambanua roho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msiamini kila roho, lakini zijaribuni hizo roho. Twende wote. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6, tuanzie mstari wa 6. Nataka tusome michache, lakini nataka kuelezea kisa kirefu kidogo. Waamuzi 6 kuanzia 6.
Waamuzi 6 kuanzia 6 anasema, Israeli walitweza sana kwa sababu ya Wamidiani.
Rudia tena kusoma.
Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani.
Ndio. Ndio.
Nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Ndio.
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi.
Ndio. Ndio. Tuanze kwanza pale. Bwana wakati Israeli wametwezwa sana. Tutaenda mbele.
Amen.
Nikisema tuendelee utaendelea hapo ulipoishia upande wa.
Amen.
Wakati wana wa Israeli wametwezwa, wametumikishwa, wamedhalilishwa, wamedharauliwa na Wamidiani. Biblia inasema Bwana akamtuma nabii. Tunasema Mungu anasema, channel ambayo Mungu anatumia unabii. Lakini ili unabii utumike lazima aje nabii. Lazima ainuke mtu nabii. Sasa anasema Bwana akatuma nabii akamwambia, nenda kawaambie wana wa Israeli. Wakati fulani huwa tunasema hivi, kama ni Mungu aseme na mimi binafsi. Haina shida. Haina shida. Kuna wakati fulani Mungu anatufikia kwa sababu ya vizuizi kadha wa kadha tunashindwa kumpokea. Kwa hiyo inabidi atafute njia nyingine ya kutujia. Alitujia kwenye ndoto. Wakati Midiani wanaanza kuwatumikisha Israeli, ilikuwa ni lugha tosha ya Israeli kujua tumemwasi Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yako mazingira fulani ukipitia yanazungumza ya kwamba hii hali unayopitia ni matokeo ya kumwasi Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa mazingira huwa yanazungumza, lakini watu wanaweza wasielewe kwamba huyu ni Mungu anasema kupitia haya mazingira. Kwa hiyo kama watu hawataelewa, Mungu atatafuta njia nyingine. Israeli ambapo hawakuelewa, Mungu akasema sasa na watumia nabii akawaambie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unabii, tukisema unabii leo, tukijifunza unabii ni kitu ambacho kina ukakasi.
Amen.
Sawa?
Amen.
Kina ukakasi. Wengi ukiambia rikaboshendere babo rakaboshakata Bwana wa majeshi, utasikia ameanza. Ameanza Bwana wa majeshi ameanza. Sawa?
Amen.
Yaani wako watu wako sensitive. Yaani akija kwenye ibada akasikia unabii anajua hawa wamepotea. Sio mara popote penye unabii wamepotea. Pana mara pana unabii wa kweli, pana mara hapana unabii wa kweli. Pana mahali pana manabii wa uongo, pana mahali fulani. Yaani kwenye kizazi chetu kijitambulisha mimi ni nabii, watu wote wanageuka kuangalia. Nani huyu anajitambulisha nabii? Lakini ukisema mchungaji, watu wanasema amen, wanakupigia na makofi. Sawa?
Amen.
Ni kama sasa hivi ukisema mimi ni apostle. Apostle, unajua ukijitambulisha apostle Tanzania. Mimi ni apostle, watu wanaangalia. Apostle. Ukisikia apostle wanasubiri ulete chumvi. Sawa? Kwa sababu wameona vitu kama hivyo. Watu wanaanza kuaminishwa ya kwamba hapana mitume. Mitume wapo mpaka leo. Watu wanaanza kuaminishwa kwamba hapana manabii, hapana unabii. Manabii wapo mpaka leo na unabii upo mpaka leo. Wako watu watakupa neno la unabii na utatoka hapo utakuwa salama siku zote.
Amen.
Wako watu watakupa neno la unabii watakupoteza kutoka hiyo siku. Ndio maana nakufundisha hapa, lazima tuende sawa sawa.
Amen.
Wakati Mungu anasema na sisi, lazima tujifunze kupokea sawa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya hapa nitaombea mtu anasumbuliwa na chembe ya moyo. Sawa?
Amen.
Tunavyokaribia mwisho. Sasa sijui kama yuko hapa kanisani au hayuko hapa kanisani, lakini nitaomba kwa ajili ya mtu anayesumbuliwa na chembe ya moyo. Vile ambavyo tunakaa tunajifunza, tunasema Mungu anazungumza. Sasa hili somo nasema Mungu anasema.
Amen.
Naweza nikawa nafundisha hapa alafu Mungu ananipa taarifa zingine hapo, kwa hiyo uvumiliane na mimi.
Amen.
Usije ukasema sasa tena vinaingia hivi vinatoka hivi. Kichwa cha somo chenyewe kinasema Mungu anafanya nini? Anasema.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sawa, tunaendelea. Unabii upo, manabii wapo.